Tayari umeboreka na mashindano ya kombe la soka la dunia na mpira wake mmoja, wachezaji wa ardhini na utegemezi wa kanuni za fizikia. Zaidi ya kilomita 6,000 kutoka Moscow, katika mji wa Florence nchini Italia, Marekani ilinyakua ushindi katika shindano la maajabu zaidi, kombe la dunia la Quidditch mwishoni mwa wiki. Harry Potter aliucheza na sasa mchezo huo uliobuniwa na mwandishi wa vitabu J.K. Rowlings umegeuka kuwa maarufu katika muda wa miaka 12 na kuwa mchezo unaoshindaniwa duniani. Mashindano ya mwaka huu ya mchezo wa Quidditch yalihusisha timu 29 za kimataifa kutoka mataifa yakiwemo Marekani, Uingereza, Ubelgiji, Australia, Uhispania, Iceland, Malaysia, Korea Kusini, Hong Kong na Vietnam. Timu mbili za wachezaji saba hushindana zikitumia mipira minne, virungu vitatu vinavyotumiwa kuwasukuma wapinzani nje ya mashindano na mpira ambao wachezaji hutumbukiza katika magoli ya muundo wa duara ili kufunga mabao. Harry Greenhouse kutoka timu Marekani anazungumzia ushindi wao wa mwaka huu.
It means the world. It means absolutely the world to us.
Ina maana kubwa sana kwetu. Mara ya mwisho tulikuja hapa tulishindwa.
Last time we came out here and we lost us, and it killed us, it broke us.
Tulilazimika kurudi tukiwa na kasi na nguvu kubwa kuliko hapo kabla, na hicho ndicho tulichofanya.
We knew we had to come back. We had to come back faster and stronger and harder than ever. That's what we did.
Kombe la kwanza la dunia la Quidditch lilifanyika Oxford, England mwaka 2012, wakati ambapo pia Marekani ilishinda taji hilo.